Yes. Nilipata?
Mm.
Okay. Mimi nasema hivi, mimi najivunia kuwa Mkenya na mimi ni Mkenya. Na siwezi nikaona Wakenya wenzangu wanadhulumiwa na pia mimi na support. Kitu ya kwanza, mama aombe msamaha. Asipoomba msamaha bado tutaendelea tu. Hata kama serikali yetu wanasema serikali ya Tanzania walifanya mzuri, serikali inaongoza sisi na sisi ndio tunaongoza serikali. Serikali haiwezi fanya ile kitu hatutaki. Hata hapa Kenya mnajua serikali inafanya vile sisi tunataka. Hata Oscar Sudi watu wamemwambia maneno leo, kama anataka aende aishi Tanzania, lakini sisi hatuwezi omba msamaha wa Tanzania. Rais Mama Suluhu aombe wa Kenya msamaha, tutanyamaza. Kitu ya pili, Watanzania tukae na amani kabisa, tusaidiane. Juu hata mimi nikiona ile hakuna ile kitu ya maana Watanzania wanatusaidiana hapa Kenya. Ile kitu inatoka tu kwa kitu ya muhimu si tomato peke yake. Mimi naona sioni kitu kingine Watanzania wanasaidiana sana wa Kenya. So kitu ya maana tuheshimiane, mama aombe msamaha na asilete kiburi ati oh, mara tukirusha na pia anarusha, yeye atachoka. Juu kwa maana sisi watu wa Kenya ni wasomi, hata ukiangalia zile vitu vinaendelea kwa mtandao ni vitu za aibu. Akuje kwa media aombe msamaha, asifuate mambo za watu, asifuate mambo za viongozi wa hapa Kenya. Wa viongozi wa hapa Kenya kutoka Tanzania wote wote pia kichwa ni mbaya. Aombe sisi msamaha, alikosa, tutamsamehe na hata aona tena matu zingine kitoka.
Aya, sawa, samani hapo, samani.
Haya. Eh,
Hivi niwaulize, hivi nyinyi mnajisikiaje kukaa kwenye, kwa sababu live sasa hivi nimekuta live ya sita hii, mnakaa mnaanza kuiongelea nchi ambayo yenyewe imeridhika na hali yao, mnajisikiaje?
Nani kakwambia tumeridhika?
We ngoja.
Huwezi ukakuta Tanzania sisi tumeridhika. Ungekuwa sisi hatujaridhika, basi ungekuja kuona hayo mambo yanafanyaje, yanatokea. Sisi tunaipenda nchi yetu, tunaipenda pia amani yetu sisi, na huwezi ukakuta sisi tukakaa vijiweni tukaanza kuongelea mambo ya siasa. Siasa waga inakuja kwa time, ule muda wa uchaguzi tushamaliza. Sasa mi najiuliza, nyie mnaanza kukaa mnabishana wenyewe kwa wenyewe, rais si nini. Mimi sidhani kama rais anaweza kakaa akaomba msamaha, yaani eti atoke aanze kuomba msamaha kwa media. Ah, hicho kitu ni sidhani kama kitakuwepo. Nyie mnaweza mkaedit vile mnavyotaka, mnaweza.
Sasa unajua ule mtu ataumia asipoomba msamaha, yeye ndiye ataumia.
Sawa Kainga, Edith. Wacha tuende kwa Edith. Edith. Edith, ongea.
Mambo.
Poa sana. Ukoaje?
Nimenyamaza muda mrefu sana. Niko hapa.
Ehe.
Mimi ni Mkenya na napenda Kenya yetu. Napenda Kenya yetu venye iko sana.
Mhm.
Kitu yenye inanikasirisha, tunakaa kwa media, tunaongea kwa mtu kama president wa Tanzania.
Mm.
Huyo ni mama mwenzangu. Maji sifurahi venye tunaongea juu ya huyo president. Whatever we did as Kenyans, ndio alitudhulumu, angetumia njia ingine tukataza tusiende trespass kwa kati yao. Ndio hata mimi nikikuja kwa nyumba yako, ukichapa bibi yako nakuja kwa nyumba yako, alafu nikuje nikukeleshe ati mbona unachapa bibi yako, uko na right kunifanyia venye unataka. Uko na right hata kunipiga, hata unikate ama uniue. Anything you can do for me, you have a right because I have trespassed. Mi sijui kitu gani nye kina hawa Kenya wanakuanga wamependa wali trespass kwenda Tanzania kufanya nini. Alafu nakuta tena jana nilikuwa kwa hii nini yenyu, nikakuja nikapata watu wanasema ati Watanzania kazi yao ni uchawi, vilema. Kenya hakuna wachawi. Mi kwanza natoka Uluyani, Waluhya kumejaa wachawi. Waluhya hata hawezi penda mtu hata aendelee, ni wachawi kabisa. Ukienda ni Kisii, Kisii wamejaa uchawi
Wacha uongo.
Hosti, wachawi wametokea wapi hapa?
kabisa. Ukienda Ujaluoni, Ujaluoni umejaa uchawi.
Hosti, ni wachawi kuniuliza.
Kila mtu ni wachawi.
Peana.
Hata ukienda kanti za nje ya Wahindi, Wahindi si ni wachawi wakubwa. Haya, ya pili, naona mtu anasema ati hao kazi yao ni viwete. Kiwete ni Mungu ndiye amekupatia mtoto uzae kiwete, ama Mungu ndiye alikupea mtoto uzae mzima? Mimi niko na bahati, nilizaa watoto watatu. Hao watoto watatu ni wazima, hakuna kiwete. Nashukuru Mungu. Siwezi tukana jirani yangu amezaa kiwete. Hata hapo penye naishi kuna places unaweza pata watu wa Kenya Amezaa kiwete. Viwete wangapi wako hapa Kenya? Mbona tukane mtu ati wamezaa kiwete? Kwa sababu tumeenda kutrespass country yao, tunasema ati sasa mnataka kusema ati president wa TZ atakaa chini aanze kutuomba msamaha sisi wa Kenya, wale ambao hata tuna mbele, hata tuheshimu country yetu. Kila mtu ni mkubwa, hakuna mwanataka kufuata sheria, hakuna mwanataka kufuata venye president anafanya. Tunataka kufuata venye si wenyewe tunataka. Na country ingine wako na amani, wanaheshimu rais wao. Sisi wenyewe tunaenda kuwaingililia. Juzi tumeenda Uganda, tunaenda kupiga kura, uenda kupiga country ya wenyewe. Ukishikwa huko ukatwe mguu, utasema ati Uganda imekutesa. Kenya, we should learn how to limit ourselves. Lazima tujue country yetu, tunapenda country yetu ama tupendi country yetu. Tusiwe watu wa kuchana, tuwe watu wa heshima. Wakubwa.
Haya, tuko kwa Amadi ama nani?
Ni hayo tu kwa sasa.